Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Nipo na gazeti la Uhuru, Mwananchi, Nipashe, Habari Leo pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Uhuru, habari ya kwanza. iPhone kubeti, janga jipya, fedha mikopo, elimu ya juu na wala sio elimu ya chini. Nasema fedha za nini? Kubeti. iPhone, janga jipya, mikopo, elimu ya juu. Tabia ya kununua simu za kifahari aina ya iPhone na kubashiri matokeo ya michezo ama kubeti kwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 8, kwa sababu mtu anaweza akapokea bumu na hela yote kaishie kwenye kubeti au iPhone. Sasa shida sio kwamba iPhone anachukua ya kwake, yeye achukue ya kwake. Yeye anachukua kitochi, alafu iPhone ananunua ya mdada wa mwaka wa kwanza. Unaonga iPhone kwa mwanachuo mwenzio, ambaye huyo mwanachuo mwenzio pia anabebwa na mbaba. Anabebwa na mbaba huko nje. Utafanyaje sasa? iPhone umetoa na ni hela ya bumu na wazazi wako wamekutumia ada, wewe unanunulia watu iPhone. Unajiona wewe ni Mark Zuckerberg. Habari ya pili, mwanzo mwisho simulizi mauaji ya Mchina Dar es Salaam, ilikuwaje na nini kikatokea? Na tumeambiwa pale na ndugu zetu kwamba watamfanya mchakato na kule kwao yataenda majivu tu. Yaani mimi kwa kweli kitokea hili swala, tafadhali sana biashara kwenda majivu hii kule hata ukisema eti wanaenda kuaga inakuwaje? Hizi ni mambo za utamaduni, lakini pole sana kwa wafiwa wote ndugu zetu wawekezaji aka wa China ambao wapo hapa nchini ambao wamepatwa na masaibu hayo. Habari nyingine anasema mwarobaini wa foleni huu hapa. Ushakuchemshiwaga mwarobaini. Mwarobaini anambia ukichemshiwa, ukisema tu unaumwa kichwa, unaumwa tumbo, unaumwa miguu, nyumbani silikuwa unachemshiwa mwarobaini, ukipiga ule yenyewe inafika inafyeka kama ile kuna ugonjwa si kwenye nini, fyeka fyeka fyeka. Sasa mwarobaini wa foleni huu hapa utasaidia kuboresha mfumo wa usafiri, kuongeza tija kiuchumi na kuinua ubora wa maisha ya wananchi, kuhusisha majiji ya Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma, miji ya Pwani, Iringa na Singida. Mbona daa ipo? Ngoja. Kuhusisha na maana inaanzia da au haianzii da? Kwa sababu da ndo kwenyewe. Si mnaona hata wenyewe picha hebu niliyopiga hapa na nilio ni hapa da. Mbona hii foleni haisogei? Kumbe ni picha. Kumbe ni picha, nikadhani ni yenyewe yenyewe haisogei. Yaani siku hizi unaweza ukaacha gari kwenye foleni sehemu nyingine, ukaenda kazini na ukalikuta pale pale na foleni haijasogea. Siku hizi watu wameshageuza biashara kwenye foleni, unapiga biashara ya kuuza supu. Unaanza kuanzia unachinja mpaka unachemsha, unakata na ndimu, watu wanakula, kagari kamesogea hatua moja. Kero. Tume uchunguzi wa kijinai wagusa wasome, habari inapatikana ukurasa wa 3. Lakini Mheshimiwa Rais Samia ateua majaji mahakama ya rufani, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. CCM imewaheshimisha wanawake, amesema Mheshimiwa Chatanda. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Moja kwa moja sasa tugeukie gazeti la Mwananchi. Mwananchi anasemaje? Wanahisa wa NMB kicheko kugawana gawio shilingi bilioni 305. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5. Sasa achana na mambo ya kubeti, nenda kanunue hisa CRDB, kanunue hisa NMB, kanunue hisa huku na huku. Alafu hiyo issue, hiyo hela ya iPhone ambayo ungeweza kuonga sasa, hiyo chukua hisa. Hasa hata hisa 5 tu. Hujui hisa ni nini? Kuna elimu inatolewa. Hujui UTT ni nini? UTT nao wanatoa elimu kwamba mifuko ya uwekezaji, thamani ya vipande, zote hizo ni kwa ajili yako kijana mwenzangu, tupambane. Lakini habari kuu katika gazeti ya Mwananchi, mtandao hatari da ni utoaji wa mimba kwenye nyumba za kupanga. Hadi kwenye nyumba za kupanga, maduka ya dawa. Hapa kweli kwenye maduka ya dawa siku hizi maduka ya dawa mengine yamekuwa kama hospitali. Nenda tu duka la dawa, unaona na ule nani leo pale anauza duka. Ile daktari mzuri tu. Fika pale hata anawi mikono, hii mikono anavuta katoto kwa watu anakatoa. Wengine kupata huduma kwa ujumbe wa WhatsApp au simu. Kwa WhatsApp mtu anatolewa mimba. Shwa, we una mimba, unashanga tu ni wa kiume, unaambia tunatoa mimba kwa bei rahisi. Yaani imeshakuwa imehalalishwa kwamba nikipata nitatoa. Haitakiwi, hairuhusiwi, ni dhambi, ni mauaji na ni madhara makubwa sana kwa afya ya kwako wewe ambaye unahusika na aliyehusika pia kukupa hata hiyo hela ya kutoa.
Lakini Chadema ya mjibu msajili Chatanda itia CCM mtegoni. Habari inayopatikana ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Miradi ya barabara sasa kwa hati fungani, Mheshimiwa Ulega asema hayo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Sababu mchungaji Malisa kufutiwa kesi ya uhaini, ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi utaikuta habari hiyo kamili. Tugeukie sasa habari katika vichwa mbalimbali katika gazeti la Nipashe. Nipashe linasemaje? Daktari asema shida zitokanazo na pombe huja kwa namna hii. Huja kwa namna gani sasa? Shida ni zile zile na zinasababishwa na point zile zile: low wages, forced labor, land alienation, family instability, poor infrastructure, foleni in da, kwa sababu foleni in da inasababishwa na sema tu ngoja nikalewe kidogo ili foleni ipungue ndio niende nyumbani. Unakuwa huna hata nia ya kulewa, unaingia kulewa, lakini foleni kisha shwa shwa nyumbani, shwa shwa nyumbani, inapunguza mambo ya nanilio, mambo ya kulewa. Ni shida zake ni kubwa sana, mambo ya ini, mambo ya figo, mambo ya nini. Kwa hiyo wanasema kunywa pombe ni hatari kwa afya yako. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 11 gazeti la Nipashe. NMB weka rekodi gawio kwa wanahisa. Lakini habari nyingine kuu inasema kigogo CCM alikoroga. Alikoroga. Unajua ukiwa unapika kunaanza kwanza kwa kulikoroga. Hasa kwenye process ya kupika ugali unalikoroga. Sasa kuna vitu vingine hutakiwi kulikoroga kwa sababu inatoka vibaki vile vile kuanzia unaanza kupika mpaka unamaliza. Kwa mfano ubwabwa huwezi kusema unalikoroga hivi, ina process zake. Sasa kigogo CCM alikoroga ni bosi wa UWT Mary Chatanda aliyedai Chatanda kumradhi, aliyedai akipewa dakika moja watapotea. Msajili Elima CCM barua akiipa siku 9 kujieleza ilikuwaje. Hizo dakika moja watapotea, kina nani hao watapotea? Au yeye ndo wasiojulikana au nini? Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema Chadema yatinga kwa msajili ikipinga tuhuma kwa hoja 50, ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Waliougua manusura Ebola marufuku tendo la ndoa miezi 3. Waliougua au manusura wa Ebola marufuku tendo la ndoa miezi 3. Wewe kuweza? Utaweza? Sasa jiepushe na Ebola ili hii adhabu ya miezi 3 isikukute, kwa sababu hutaruhusiwa kugusana na mwenza wako. Uweza? Mtuhumiwa mauaji ya mwanachuo FM Kizimbani, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5. Pongezi sana kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuhakikisha ametiwa mbaroni mtuhumiwa huyo ambaye amehusika na mauaji ya kijana ambaye ni mwanafunzi aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha IFM. Hilo lilikuwa ni gazeti la Nipashe. Moja kwa moja sasa tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanahisa NMB kupata gawio, hiyo tumekwisha kuisoma katika vichwa mbalimbali. Kama ni mwanahisa, subiri gawio lako. Lakini mama mbaroni tuhuma za kuzika mtoto akiwa hai. Ha! Sasa hii inashindwa kuelewa, akiwa hai kule Kilimanjaro, akiwa hai hai. Mama, ni mtoto wako kabisa, unadiriki kumzika akiwa hai. Ni masharti ya mganga. Sasa hata kama ni mume wako au aliyekupa mimba ndo amesababisha machungu kwako, mtoto anahusika nini? Na wewe kuanzia mwanzoni pale kwa nini ulimpa akakupa? Kwa nini sasa kama unajua kabisa unataka? Jamani, jeshi la nani la polisi, mleteni huyu nimtandike makofi kwanza. Kumbe hairuhusiwi na watu wa haki za binadamu sema unamtandika makofi kwani unahusika na kutoa hukumu? Acha tu ndio habari tuache sasa, nimepata hasira kidogo. Viongozi upinzani wasifu uteuzi tume ya uchunguzi wa kijinai. Wamesifu sana. Hongereni tume ya kijinai, tunakubali sana hiyo tume ndio itatenda haki na nini na nini na nini na nini. Lakini habari inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo. Tanzania yazidi kufunguka, miradi barabara, madaraja ya shika kasi, hatifungani kutumika kupata fedha. Bilioni 557 za karabati uharibifu El Nino kusini majiji miji vicheko. Safi sana. Mheshimiwa Rais Samia teua majaji 9 mahakama rufani. Mganga wa kienyeji kortini kifo cha mwanafunzi IFM. Ilikuwaje mpaka akakutwa na kichwa sio na maini na nini? Inahuzunisha, sio vitu unaweza kuchukulia easy sababu haijakukuta wewe. Sasa akajibu kwamba ilikuwaje mpaka umkate mwenza.
Serikali kujiimarisha kuepuka maambukizi ya Ebola. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3, lakini tusome hata mtandao, kwa mtandao nisoma namna ya kuepuka Ebola, dalili ni zipi, hata ukiona huko piga simu chapu tu, hey, Ebola huko nimeiona kwa mtu yeah. Sasa mwingine anaweza akawa amepambana huko kwenye mahusiano yake, amegombana akamsingizia mwenzake na Ebola, kashikwa ili asimuone hata mwezi, pigwa karantini. He, fanya mchezo ni. Lakini Mheshimiwa Rais Samia, Mheshimiwa Paul Kagame kushirikiana nishati. Mkataba utahusisha uunganishaji wa mifumo ya umeme, maendeleo, mafuta na gesi asilia. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini ningeomba Mheshimiwa Rais kweli Dr. Samia na pia Kagame, imeshindikana kweli kuunganisha mambo ya ndoa na watu wa Rwanda? Wale mabinti wa Rwanda tunaonaga tu vile kwenye mtandaoni walivyo. Sasa Mheshimiwa Rais, tuweke pia mbali na kuunganisha nishati, tuunganishe ndoa kati ya Rwanda kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa nishati, kwa sababu tutakuwa wengi hapa East Africa, haswa haswa ushirikiano wa Tanzania pamoja na Rwanda. Eshe, eshe. Safi sana Ozi. Moja kwa moja sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na tuanze na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti, habari kuu inasema je, Arsenal gumzo, Arsenal gumzo, Arsenal gumzo. We, kama una chuki vaa miwani usione gere gere. Arsenal hatuna gere, gere. Hii habari inahitaji maelezo. Ni msako wa rekodi Coastal Union dhidi ya Simba leo saa 12:30 pale jioni Mkwakwani uwanjani pale kinaenda kuumana. Lakini pia leo Namungo akikaribisha Mbeya City saa 3 usiku uwanja wa Majaliwa. Ripoti maalum elimu sheria mateso kwa mastaa klabu. Hiyo ripoti ipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Bado siku 21 kuelekea FIFA World Cup. Tujiandae na mashindano hayo na tutaona inakuwaje, na sisi kutoka hapo tunajifunza ili kuweza kuandaa AFCON hapo mwakani kwa viwango vya juu zaidi. Habari Leo katika kurasa za michezo, Mheshimiwa Rais Samia aizawadia milioni 50 Tanzania Queens. Hongera sana Mheshimiwa Rais, umewazawadia milioni 50. Kama uliowatumia sijaona hata ya kutolea, lakini anajua wataipata. Wataipata kama nimeona hapa. Safi. TRA United yapeta nyumbani. Rio Ferdinand awasa nidhamu vijana. Safi sana. Yeye pia alikuwa na nidhamu, ndio maana alikuwa anapata kadi nyekundu. Alikuwa hapati. Alikuwa anapata hapati. Gazeti la Mwananchi katika kurasa za michezo, rekodi za ubingwa wa Arsenal zimetajwa hapo, lakini Simba Coastal Union hapatoshi. Naye Uhuru katika michezo anasema Rio usipime kabisa. Coastal Union itacheza na Simba katika uwanja wa Mkwakwani. Arsenal full butter. Akiri Rio pia akiri goli la Chama ni bora. Goli la Chama ni bora. Mheshimiwa Kabudi autaja ubingwa wa Arsenal. Singida Big Star yaivimbia Yanga, imevimba. Je, imevimba ilikula amira au ilikuwaje? Ndugu zangu, hizo ilikuwa ni vichwa mbalimbali katika magazeti yaliyotufikia leo, na hii ni Pepa Toku. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment for more. Nyuma ya kamera yupo Mask.